Bi Rukia. Bi Rukia, wewe pita pita huku. Ni hapa hapa. Bi Rukia eh.
Halo.
Ah, uko wapi?
Niko hapa naangalia mbuzi zangu hapa kidogo hapa nilikuwa na tabu.
Wapi? Ah, njoo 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 huku.
Haya mpaka. Kunani, mbona asubuhi mbio mbio namna hii?
Eh, ukiona sinduna jua habari babo.
Haya.
Eh.
Wema lakini.
Wema, hali yako vipi?
Haya. Mimi nashukuru bwana.
Ukongo wako?
Sina neno.
Eh.
Haya za huko.
Ah, mimi sina neno.
Haya.
Sasa huyu Saksha huyu ulimcha kuja kujikata jina gumu sana.
Haya.
Yeye amekuja kule akanieleza maneno. Lakini na mimi ni mtu mzima, nikafikiria hapa hakuna mtu mzima mwingine. Nikakufikiria wewe.
Hapo ni kweli mzee Majidi, ni kweli.
Ndipo nikamwambia huyu, hebu twende kwa Bi Rukia ukazungumze haya maneno naye akusikie.
Mfanya vizuri.
Tusikie mawazo hapa.
Haya bibi, kumapya.
Shikamoo nyanya.
Marahaba. Toka siku ile ukaniambia, oh bibi nitakuletea lollipop, oh nitakuletea ngo hukuja.
Usiseme hivyo nyanya, nilikuwa niko na mambo mengi.
Haya, tuambie moyoni.
Nyanya, as you know I wanted to get married very soon with the other white guy I brought you last time.
Ndio. Kabisa.
And I thought because I don't have parents, you could be there for me as my parents.
Sawa.
Ankuja nayo. Anasemaje?
Wewe hukusikia kitu?
Tunajua.
Yeye amesema kwamba think that thought reached house of Bilambajui. Wewe hebu rudia Kiswahili. Sema Kiswahili asikie huyu eh.
Mpaka tuelewe bibi, maanake umezungumza kweli nikasikia moja tu.
Sema moja kwa moja tu Kiswahili.
La kupitiliza.
Nyanya, nilikuwa nakwambia hivi, mimi nimpata mchumba wa kizungu alikuwa anataka kunioa.
Haya. Oh.
Unasikia maneno sasa?
Hapo ulikuwa shapajua.
Hapa twaelewana sasa. Twende.
Na kwa sababu mimi sina wazazi, nilikuwa naomba kama mnaweza kunisimamia kama wazazi wangu.
Nitakusimamia bibi, nitakusimamia wewe ni wetu mtu bwana.
Basi. Na hiyo
Katika mtaa mzima huu utakuheshimu wewe.
ndio maana mimi nikasema nije huku. Maana nilijua huyu atakuwa hapa hapa.
Basi. Anaingia leo.
Na
Anaingia leo jioni.
Leo hii sasa.
Ndiyo, alafu usisahau kama mahari yangu itakuwa inatolewa na dola.
Dola.
Ndiyo.
unasikia
Watakuwa toa dola.
Atanilipia mahari na dola, yani atanitolea $3,000.
$3,000.
Yes.
In proper English we call it shilingi 30,000.
hiyo kipiga piga hatukosi sehemu mbili hapa.
Yeah. Haya.
Ama
Sasa ukitoa hizo mahari, ukipewa zile, tutapata nini hapa?
Kisha atawapatia kilemba yenu na ya maziwa ambayo ni 40,000.
Poa, basi kwisha.
Mimi ni baba yako leo mpaka akhera, hata sina wasiwasi.
Kwisha. Mimi ni mamako mzazi. Hai.
Basi hiyo hata usiwe na wasiwasi mama.
Sio na wasiwasi, wewe nenda bibi. Sasa jioni kwa mzee Majidi sio?
Sawa nyanya, lakini usiniangushe.
Tutakutana hapo. Sikuangushi bibi.
Sasa utaangushwa vipi?
Sawa mzee Majidi.
Sikuangushi.
Wewe mimi usifanye wasiwasi. Yeye
Haya.
40.
kwanza akiniona atatulia yeye na weupe wake.
Kwanza hapo nateza ile ngoma inaitwaje? Alele mama, alele. 300,000 ni pesa ngapi?
Wewe amesema tutapewa ni dola. Unasikia we?
Dola zake zetu ni 40.
Yeye usikiza nikwambie.
Haya.
Huwezi kushika dola kama huna maneno ya kizungu. Unasikia?
Sasa kwa hivyo utakuwaje?
Mpaka nikueleze.
Nieleze.
Sasa
Kwani wewe ngana zile zake, ngana zile zetu si zetu ni 40. Basi kwa hizo 40 ile laki zile zake dola tatu.
tena hapa napasisitiza na kwa hisani yako na kushika shikio, maana mtu mzima.
Haya. Haya. Haya, nakusikia.
Pesa zikija tugawanye sawa kwa sawa.
Tena sawa kwa sawa mzee Majidi. Wewe kula nusu nile nusu, lakini nakudai. Juzi nilichukua shilingi 7,500 hapa. Nasikia? Katika 7,500 nakata huku. Ngoma juu.
Wewe wapenda sana kusahau wewe. Ile kesi yako na mimi nakata kule kule.
Sasa wapi?
Kwa hiyo mambo ngoma moja kwa moja.
Ah, kule draw. Tukutana jioni basi huko.
Shakwambia mimi. Haya sawa.
Tukutana jioni. Mzee na pesa huyu.
Huyo kutoka pesa akumbuka madeni mpaka mtu alikufa.
Mzee na deni. Ah. Ndio maana kila siku mimi niko hivi kama hutamgema. Yeah.
Swahiba.
Kibibi nakuona mwenyewe dandi dandi, kulikoni?
Ah, mwanangu we. Siwajua tena. Alafu siku hizi umbea ndo anenepesha, sio chakula.
Maana wewe kama hujakuja na uzabizabi ama usabasi hapa kwangu, hakuna kitu chengine.
Anayenona na chakula huo ni mjinga.
Kwa hivyo umbea.
Nona kwa umbea.
Hey, hanipe
Kwa taarifa yako hujui kama mtaani kuna harusi.
taarifa, kwani mimi ni KDC ama nini?
Utajiju. Sasa shaiolewa basi.
Harusi ya nani? Yolewa na nani?
Na mzungu fulani hivi yule zinga zinga.
Mzungu gani huyo? Hey, hey! Ngoja nikupe tano mwanzo mpumzishe hiyo. Mzungu yupi yule kipara?
Sasa kwani kuna mwingine yupo?
Yuamtolea mahari tena leo leo kwa taarifa yako.
Mzungu huyo mwenye ambaye alikuwa akija hapa kwangu, akinitongozea hapa kwangu, leo hiyo enda kuoa Sasha.
Akutongoza
Kwani hafai? Unacheka na nini? Kipi kinachokuchekesha? Imekuwaje? Ngoja nikuulize swali mwanzo.
mwenzangu.
Imekuwaje yule mzungu enda kuoa huko chini Matambarani?
Hata wakimodel ama atakuoa wewe.
Kwa nini asiende kuoa huko kwao? Kwa nini anakuja kuoa huko?
Sasa si anampenda.
Kisa
Anampenda, yeye jiangalie. Mwarora alikuwa yuko wapi?
ya kuhusu nini na Mwarora?
Kwao sijui ndo Msambweni.
Mwarora ya kuhusu na nini?
Yasikia uchungu eh?
Uchungu wa nini?
Imekutachi?
Mimi Rehema nisikie uchungu. Mimi. Afadhali mimi kidogo ninaionja, wewe ulionja wa?
Mama we.
Mimi nilionja mtoto wa kike, mimi nilionja. Wewe ulionja wapi?
Mimi sina haja ya ndoa, ingekuwa nina haja ya ndoa.
Kazi ni kwenda harusi za wenzio, zako utakwenda lini?
Wala sina haja, lakini nakupasha.
Tulia kwako kibibi, miaka mingapi sasa hujaolewa?
Ulionza Mwarora mbona akakuacha?
Tena sikiza kibibi, tusichafuane nafsi hapa ndani kwangu. Hichi kibanda ni changu mimi, si cha kwako.
Ah, tuliza jazba, utaungua bure, mchuzi waungua.
Wasikia? Nakwambia si cha kwako, shururua utoke.
Uliunguza vyakula ndo Mwarora akakuacha.
Haikuhusu, haikuhusu, nakwambia haikuhusu.
Nipe nafasi.
Tafuta kwako unguze, ondoka, nenda zako harusini. Na kama ni harusi mama, nitajialika mwenyewe.
Siondoki.
Nitakuja.
Nakujua Gate Crusher.
Nitakuja kwa taarifa yako.
Mbele ya ubwabwa lazima uje.
Ndo maana yake mimi ndo Rehema mwingine photocopy upo.
Kitabu. Kitabu Napata mtu pale anka vibaya vibaya pale, alikuwa anka hivi. Nikamwangalia kwenye pesa mfuko wake wa nyuma ameacha pesa. Ah, nikazinyakua pole pole. Nikafikiria ataniona. Ngo, hakuniona. Ah, kalaza kubwa mwanangu. Mimi nduki. Nayo nayo mpaka hapa.
Huo ndo wizi nyanya huo. Mimi mwenyewe nina mapresha yangu na stress zangu za kichwa. Wewe jana stori za wizi. Sio kama mzee Majidi kule. Mimi mwenyewe sina raha hapa, unipata utafikiri mimi ni mgonjwa. Nyanya vipi bana? Tuheshimiane saa nyingine. Ukiona mtu anakaa unajua tunga nini? Achana naye kwa amani yake. Ala.
Unajua saa nyingine kitambi hukushangaa sana. Watu utamani wakafungua duka kama hivyo wakawa na raha kwa sababu biashara. Washika tama, una mawazo gani?
Sasa unajua mtu ambaye afurahi akafungua duka ni mtu ambaye unajua siku zote dunia hii watu ni wawili wawili nyanya. Mimi niko peke yangu. Nitakuwaje na furaha nyanya?
Hakuna mtu hapa ndani.
Mimi nitaka mke nyanya, miaka yaenda sijaoa mpaka leo.
Utakufa nacho kijiba cha moyo. Utaoa leo wala kesho kitambi. Watu waolewa mtaa hapa, mtaa mzima watu waolewa. Wewe mkaa hapa ngwa kama TV ya Mchina. Kitambi.
Sasa kwa kunisaidia
Wenzako wanaolewa kila siku. Kuna mzungu anatoka huko nje. Ankuja hapa, amemchukua Sasha hapa. Hata leo nasikia kwa lipa mahari.
wacha.
Sasikia? Waacha nini? Unkwa Mkamba, ati waacha unkwa Mkamba.
Unajua nyanya, mimi niko serious nyanya.
Nakwambia wacha kwa serious hata kama ututi. Mzungu ankuja nichukua mtu hapa.
Sasa nyanya utanisaidia vipi?
Juzi kuna mwingine pale akatukua mwingine pale. Wiki iliyopita kuna mwingine ameuawa hapa. Kibibi ankoswa hapa na mzungu mwingine hapa. Kitambi mkaa hapa tukazi mkaa mwa. Kwa hoi.
Sasa nifanyaje nyanya nipate jiko? Hebu nipe ushauri.
Utakufa na mwani wako. Ugumu. Msichana akija hapa mtendekeze, muonyeshe mapenzi, muonyeshe mahaba. Oh baby, mpatie mkate yale. Mpatie mkate hata kama moja yale.
Sasa nani boronge?
Muonge. Yeah. Haya, akiingia hapa, oh baby, wataka nini? Oh, nataka sukari robo, nataka mkate nusu, muongezee hapa na mazagaza kama haya. Usasikia?
Nyanya si wewe basi.
Haya, nakupa mfano wa kutendekeza watu.
Mimi sikutongozi wewe, regesha. Regesha mfano. Regesha nyanya bana.
Zamani watu wakitongozwa utongozwa namna hiyo. Oh baby, you know sometimes chukua mkate mwingine muongezee.
Unajua nyanya sana ntilia nuksi. Unajua nyinyi wazee ndo baya wenu. Nyinyi wazee mkija mahali lazima mwache nuksi.
Kitambi ngumu.
Mgumu wa nini?
Sura yako ngumu, roho yako ngumu, ugumu utakuua. Ushasikia?
Wajua Waswahili wasema bamia likizidi kuzeeka lazidi kushika thamani.
Jinga.
Nyanya wewe thamani yako imeisha.
Asante sana.
Regesha vitu vyangu nda zako.
Ah, kitambi ni mgumu bwana, kitambi ni mgumu bwana.
Sawa wewe ambaye mbona si mgumu, mbona una bwana?
Unaswaga wewe, unaswaga. Wenzako kaa hapa kaona mademu hapa, wakaanza kutoa swaga. Oh, you know sometimes you know what you know, unaona? Mwanamke akasikia raha.
Sikiza nyanya.
Usimama ngba kama hero.
Wewe nishakuona unaniambana na mimi. Wewe una haja yako ni mimi niongane, duka langu lifilisiki, ubaki ukinisema mitaani.
Ah, kwenda zako. Faida ya mwanamume kufilisika kitambi.
Nishakujua. Ha?
Filisika. Kitambi kubwa na una kitu. Shika pesa hizi katumie.
Lete.
Ngo, hebu niache mimi jinga. Namna gani bwana?
Kisebusebu na kiroho kipape. Nenda zako, nenda zako.
Kipape wapi? Ushindwa mpaka na Thumani. Ana wawili. Mzungu atoke Ulaya aje hapa.
Atumani niliwa pesa na akaachwa. Mimi sitaki mtu mwenye pesa, mimi nataka mtu ambaye ana nia na mimi na roho yangu.
Namna gani bwana? Una maana kitambi, una maana na utaolewa wala utaoa.
Olewa wewe nyanya, olewa wewe.
Namna gani bwana? Unaswaga wewe.
Olewa wewe mzee ambaye una akili.
Masharubu kama ya Osama.
Nyinga. Na maana gani bwana?
Nyanya hiyo sio shida za kuja kutukana tukana hapa nyanya, usiache nyanya.
Ah, kwenda zako.
Ngoja mwanangu, mwanangu, mwanangu. Ili dude sasa litakuwaje mwanangu, litubebesha lakini hatujapata hata mteja mmoja mwanangu. Ah, Sister Du, cheki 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 cheki, mambo vipi Sister Du? Wewe nakujua, tulia wewe. Cheki, tuna bonge la issue hapa. Ngoja wewe.
Ngoja mwanzo niangalie. Sasa ngoja wanauza vitu vizuri hapa.
Ngoja.
Ah, sikiza brother, tuna mambo mazuri ambayo yatawasaidia nyinyi.
Ngoja niangalie nini mbaya wewe.
Wewe nini wewe, bangu bangu vuvuzela wewe.
Alafu mtoto mrembo, kuna jamaa mjinga mjinga.
Ah. Huyu ule dogo sijui vipi, ankwenda choma nyele ataka kuwa kama muhindi sijui vipi.
Utadhani kukua kideri wewe mwani vile alivyo.
Mtoto wa kike yule ampagawa na mimi ameona ngozi. Ani mind.
Amna. Ameona superstar.
Yule jamaa amemzumbua aende kwa sababu ameona gorila liko hapa.
Mwanya ndio umemtatiza bro.
Chena kulume.
Ah, buda.
Ah,
Mzee Majidi
Nyinyi
Majidi itamsaidia mzee Majidi.
itamsaidia kwenye kazi zake.
Cheki cheki, wajua wewe ni mzee wa mtaa mwanangu, fuli fuli, una heshima zako yani, cheki.
Nyinyi masema nini siwaelewi.
Ngoja nikwambie, hii ni mitaa ya teknolojia sasa hivi, unajua dunia ya teknolojia dijitali nini nini, alafu wewe mzee wa mtaa yani yatakikana basi, yani tuna bonge la
Ah. We wasema nini?
Okay, ni
dili sawa
Nini?
hivi bana. Sisi hapa tuna laptop, ushaona, ambayo ina red blood cells na white blood cells. Inaleta diarrhea, ndio maana laptop inawaka na symptoms zake.
Wacheni wasimu wenu nyinyi. Nyinyi wakokota mikebe kila siku muone vitu vya watu muibe, mnasema mna mambo ya maana.
Hebu muoneshe.
Mambo gani haya?
Muoneshe mikebe sio, watu tusi sio.
Mikebe mikebe, sema ngwe,
Ah, sasa ngoja tukuje.
Wewe tangu uzaliwe ushabeba kitu gani cha maana wewe?
Ah, mimi
ngoja sema ngwe,
Sio kazi kuokota makaratasi tu wewe.
sindano. Hebu mpe hii mwanangu.
sema ngwe, sema
Wewe
Sema ngwe.
ngwe, sema ngwe, sema ri.
baya nini?
Kitu hicho.
Hiyo kitu cheki mwanangu, bonge la laptop. Hebu imagine umekaa pale na kesi kesi zako, alafu internet nini, oh, kesi number 1 hapa mwanangu, internet kesi number 2, akaunti
Ah, alafu wa increase tu mwenyewe. Wabofa tu namna hii.
Sasa wewe eh?
hapa.
Nyinyi mnanishangaza sana. Wazungu wanatoka Ulaya wanakuja mpaka huku katika nchi zetu za Kiafrika hizi eh? Wanaoa wasichana wetu wanaondoka nao. Nyinyi mmebakishwa na wizi tu na mapolipo sijui malaptop smeketwani. Nyinyi wapumbavu sana nyinyi, hamwezi kukakamaa nyinyi.
Sasa
Mbona nyinyi wewe hutoki hapa ukaenda hiyo inaitwaje United kule USA?
Hiyo hiyo
United States.
Ah, hiyo mbona wewe huendi huko?
hiyo, ngoja
Sasa mimi wajuaje nina mtoto wa Kihindi ama mtoto wa Kizungu yuko home antulia tu, wewe hujui.
mimi
Wajuaje kamanda ana mtoto wa Kithailand, wewe hujui?
nina mtoto wa Kitaliano wanapenda dredi na mwanya mwanangu, wewe si wajua tena eh.
Hii laptop ina H pylori. H pylori itakufaa wewe.
Itwa oh, unajua itwa hard drive eh.
Inaitwaje? Inaitwaje hii? Hard drive, ushaona? Ina megabyte.
Ah, mimi mambo haya siyawezi. Masikia?
Una kitu, una pesa mzee, tulia.
Nyinyi, mimi kile ambacho ninawaomba, hii tabia wacheni.
Ah.
Gani?
Donga ndani, donga ndani.
Sawa sawa? Tafuteni kazi za kufanya.
Kizibo.
Kizibo hichi. Sasa mzee Majidi, si tushakuelewa, sawa? Wewe nenda chukua njia, ulikuwa enda wapi?
Na nenda wapi?
Wewe ulikuwa enda wapi?
Wewe watakujua mimi nenda wapi?
Basi nenda,
Sikiza mzee, fanya hivi.
Ha? Mimi tutaondoka na nyinyi msete mchezo hapa.
nenda zako. Waona wazimu,
Mzee, acha
Ha?
waona wazimu.
nikwambie, ngoja usiniletee mambo yako sawa?
Lete wasimu wewe. Ala? Wewe ukiwa usilete wasimu hapa. Wataka nikubwage?
Ngoja ngoja nikwambie mzee, we nini, zamani zako ulikuwa bangu bangu tu, saizi mzee wewe ndo atuona.
Ha? Usilete upumbavu hapa na kupiga wewe kama mtoto hapa shenzi wewe. Toka hapa. Toka shenzi.
Tulia nini, tutakukaba nini sasa hivi?
Bwana mdogo.
Tulia tulia, tukurambe nini?
Hebu wacheni. Wacha hiyo. Wacha hiyo.
Tukurambe kwenda mzee, twenzetu mwanangu.
Hivi mbavu. Nini wewe?
We nini mzee?
Shenzi. Nitawatengeza. Shenzi kabisa.
Usitulete.
Ai.
Hiyo ndo leo sasa. Vipi jamaa?
Ah, poa poa.
Uko salama?
Ah, tuko salama kabisa.
Ah, sasa mzee Dudu nimekuletea yule mnyama wako sasa.
Eh, okay.
Eh, ndo huyu sasa. Ehe.
Eh.
Sasa wewe huna nipigie 700 hapo.
Ah, 700.
Eh.
Mbona bei ghali namna hii?
Ah, bei gani gani hii?
Eh?
Hii basi ndo bei ya kawaida. Huku kuku ametoka direct from Busia. Kakamega huko, nasikia Kakamega huko. Alafu sikiza hata yeye mwenyewe akilia pale analia kizungu.
Kakamega.
Walia lia. Hebu muisha mzee Dudu. Muisha mzee Dudu.
Huyu kuku.
Eh.
Wewe sasa hata si mtoto wa jirani wangu niuzie. Mimi niko na 200 hapo.
Ah, mzee, ongeza 200 ni kidogo mzee, sikiza.
Niko na 200.
Mzee hoja wifi wewe.
Wajua wifi?
Unaona hi-fi, sijui hi-fi mimi.
Ah, sasa acha kwambia
Sijui ni home ferry, sijui ni hi-fi,
Afadhali nawaona,
wifi.
sijui mimi.
Wifi hii itengeza wifi mara
afadhali nawaona. Nawaona. Habari zenu bwana?
Salama salama.
Mwazima nyote?
Salama.
Mko salama eh?
Tuko salama.
Naona makaa.
Tumekaa.
Munkaa tu fwa, mwala kumwaya.
Tunakunywa pombe.
Bado uko huku wewe? Umenikumbuka? Haya, toka haraka, kwenda, kwenda, kwenda kabisa, jinga.
kabisa.
Juzi alinibia mapera yangu huyu nyuki.
Patieni pesa kabisa. Patieni 200 twende zao.
Eh bwana, ngoja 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 kwanza, ngoja Mbotela, ngoja kwanza.
Angalia angalia angalia. Huyu kuku.
Tuheshimiane mzee, tuheshimiane.
Haya, kuna nini mama?
Tuheshimiane sana bwana.
Kuna nini mama?
Huyu kuku auziwa hapa. Huna habari kwamba leo kuna harusi yafanyika?
Simuzii mama mimi huku kuku.
Si huyu kuku amekuja naye huyu kijana.
Hawa vijana wamekuwa hapa wote wana mabibi hawa.
Hawana mabibi.
Hawana mabibi. Kuna mzungu atoka Ulaya ankuja hapa, ankuja chukua msichana hapa. Sasikia? Wanaume ni hawa, walevi. Kila siku wanakuwa mabachelor boys. Mzungu atoke Ulaya hajaoa hapa, hawa hajaoa. Na wewe ni mtu mzima unkaa hapa una pombe. Kwa nini kuku kuiba anakuuzia wewe hapa?
Sasa mimi sikujua ameiba huyo kuku.
Toka, toka na pombe yako hiyo. Toka.
Simanyira daiwa, simanyira daiwa
Nakupeleka nyumbani
Toka na pombe yako.
karamvi yo benenda mino.
ishaharibika mzee.
Mbotela.
Mama nakupeleka nyumbani
Ndamanya hiyo.
Mbona ni bia kuku?
basi. Sijakuibia kuku mama, nampeleka nyumbani sasa hivi. Wacha ni
Wewe usiokaa chini ukatafuta mabibi ukaoa, hata wazungu hawajaoe na huko ni bia kuku. Mjinga. Fanya vibaya.
Oh, mama niache basi nampeleka.
Leta kuku yangu.
Niache mama basi shika.
Peleka nyumbani kuku huyu. Jinga. Watu gani hasa kwa na haya? Nipe dabali. Si ni pombe. Jinga. Kazi ni hiyo tu. Kunywa pombe na kukaa hapa. Hamna mabibi. Hata wazungu watoke Ulaya huko waje wawe hapa. Nitawachoma hii. Si afu wageni nyinyi.
My brother, I think we have lost now.
Yeah, we have lost. So what will we do now?
I don't know. We have to find somebody to help us to find the place of Sasha.
Okay. Is there someone coming? Maybe.
There's some, I don't see nobody here. Hey, hello, hello, hello.
Oh,
Sorry, sorry, sorry. Thank you very much. You are here. This place is Utange. Hapa, Utange.
Hapa
Hapa, Utange. Because we are lost. Hapa, hapa is Utange.
makubwa.
Hey.
hapa ni Utange hapa.
Hapa ni Utange Majaoni.
Do you know a place?
Utange Majaoni.
Do you know a place, the house of Sasha, the tall lady, beautiful around here?
Ndasha mrefu hivi.
Do you know Russian mrefu? Sasha lady, a girl.
Tutafuta demu anaitwa Sasha bro. Sasha mtoto mwingine mkali hivi mrefu kidogo, nyuma na shungi.
Mrefu hivi, mwenye ka big bompa.
Hey.
Huyo ndo tutamtafuta.
Wait, that is my girlfriend.
Nyinyi na nyinyi.
Don't speak like this about my girlfriend, please.
Una na matusu.
Hey.
Mwamtafuta Sasha nyinyi.
Yep.
Mnaona sasa barabara. Nenda hivi hapo mbele, ukifika mbele pana njia na kona hivi ba. Utaona nyumba ya mabati mekundu hapo. Hapo ndo kwao.
Hapo hapo.
Hapo hapo ndo kwao.
Okay.
There, over there.
So si mbali sio?
Si mbali, si mbali. Wewe mbona matusi to ndo nini?
On left, there on left.
Ah, si matusi, anakuuliza ni kushoto ama kulia hiyo. Yaani
Kushoma is not showing. Sasa mtumia yuyu.
Sasa wa. Ah, twende, twende, bro, twende, twende.
anasema tukirudi atakupa, sio?
Dawa ya umbu kwa hivi.
Wewe simama hapa hapa. Tukirudi tu hata kama saa 3 usiku wewe utakuona, sawa bro?
Ah, there.
Sawa, mimi nakutegemea wewe.
Asante bro.
Uongo.
Ah, wazi.
Yes, yes, yes. Don't worry.
Sawa.
Take it, take it.
Ah, poa.
Go, go, go. Leave, leave, leave. Wow. Imagine. Hey? Just to ask some information, the people ask for money, money, money. Me, I don't like this.
Eh?
Tunayo. Balairawe, ayangu balaira. Iya balaira iyo. Balairawe, ayangu balaira. Iya balaira iyo. Wayenu
Angba piri ka
Wayenu iya balaira iyo.
Karibu, karibu mgeni, karibu.
Balairawe, ayangu balaira. Iya balaira iyo.
Karibu.
iwe.
Balairawe, ayangu balaira. Iya balaira iyo.
La ila ila. Eh bwana, haya karibu bwana, karibu.
Ina piri piri.
Karibu sana.
Kwenu kaya siyajui, siyajui.
Yeah. Welcome.
Iya balaira iyo.
Asante.
Haya, karibu bwana.
We have not.
We have together forever.
Haya, tosha.
Haya, toba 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 toba.
Oh,
Nasemaje?
just
Haya.
Haya, kunwa yako drink.
thank you, thank you, thank you,
Sawa eh.
Haya, Mzee Majid.
Ah.
Nafikiri kikao hiki cha haraka upesi.
Mimi sitaki tuchelewe sana kwa sababu kwanza nishukuru kila mtu ambaye amefika hapa na mambo ambayo yatafanyika hapa ama lile linalofanyika sasa.
Asante.
Nyinyi hapa ondokeni.
Sasa tutajua vipi?
Mshaambiwa muondoke, mwashindana
Mmealikwa.
Sasa mwataka kushindana nini haswa?
nini sasa? Mbona wanawake wa siku hizi mna shida nyinyi?
Ah, nataka yule anayeshindana nani?
Yankuisha, twenzetu bibi.
Hamkualikwa, mkuja hapa mbio mbio hapa.
Eh.
Kuna huyu bwana. Mzee Majidi. Kuna huyu bwana hapa ulimuita. Ulimuita huyu.
Wewe.
Hebu nenda bwana.
Wewe sasa wangoja nini na wenzako wameondoka?
Pesa kuhusu haya, toka toka. Mazungumzo ya pesa hakuna.
Shikana wenzako wale wameondoka.
Toka. Watu wazungumza pesa hapa kuja kaa.
Ala. Wagagai na watu hapa unafanya nini hapa?
Ndio baadaye aseme wewe utakashuhudiane upate ngo.
Wewe bwana mdogo. Wewe wasongea wapi?
Haya.
Hapa ni karibu na wewe, sio?
Oh.
Wataka nini na wewe hapa tena? Kuna kibarua chako hapa?
Nani dereva wake huyu?
Niko nimekuja dereva wake.
Mzungu
Dereva wake.
Oh, kumbe wewe dereva.
Haya.
Dereva.
Basi kidogo niseme na wewe fuata wenzako.
I'm the driver.
Mimi ni driving.
Sasa ni sawa kama wewe ndio dereva hakuna wasiwasi.
Haya.
Yes. You want to help me, please? I'm here to ask if it's
Oh.
Yani anasema
possible to marry Sasha.
Mimi najua wewe
amekuja ku
Mzee Majidi, Mzee Majidi.
unanieleza nini.
Shikilia hapo hapo.
Haya.
Shikilia hapo hapo, sizuie, shikilia hapo. Kwanza jina lake nani?
I'm here to meet the family of Sasha because I wish to marry this lady because I love her so much.
Walikuwa naye? Wewe bwana.
anasema ngoja wewe Birukia, hebu kaa kwanza, hebu
anasema
Ah.
ngojea. Anasema yuko hapa kwa ajili ya kutaka kuwaona familia ya Sasha.
Sisi hapa, sisi.
Anataka kumuoa kwa sababu anampenda sana.
Wewe warudia Wewe warudia maneno lakini mimi nasikia kila kitu.
So, but me, I come from Europe. I know the traditional in Kenya.
Yeah.
So I'm ready to pay something for this lady.
Yaani kweli lazima kuwe na mpaka.
Yani anasema huyu anasema ametoka Europe na anajua huko kuoa mpaka utoe mshiko, yani mapeni.
Wewe si wajua kila kitu, wanaulizia nini sasa?
Yeah.
Sasa ndo amekuja organize.
Kwa hiyo shughuli
Kwanza jina lake aitwaje huyu bwana?
Your name please.
My name is Alessandro.
Fando?
Alessandro.
Anaitwa Alessandro.
Alexander. Oh.
Yeah.
Haya, moja kwa moja kwenye pesa. Maana yake hapo ndo kwenye tatizo.
Hatutaki mambo mengi hapa, manake tulikuwa tushamaliza kila kitu.
Nataka pesa. Tushazungumza.
Sasa
They are saying we have to go.
wacha nimwambie mimi, wacha. Wacha nitazungumza mimi.
Azungumze.
Ndio ule mpango wa
They are talking about money.
About
zile
How much?
money.
pesa.
How much I'm ready to pay for this lady?
Yeah, exactly.
Ngoja, alikuwa anasema hivi.
Maybe $3,000.
Kuna shilingi 40, 40,000 zile zetu. Wakumbuka ametuambia yule mama.
Si ndio hizo?
Ndio tunazungumza kuhusu hizo kwanza. Mwambie akupe. Akupe 40.
40, yeah. 40.
40 what?
Yeah.
They are saying you have to give them 40,000.
Yeah.
40,000, 40,000.
Kenya shilling.
Yeah.
Haswa ndio hiyo tunaingojea hapa.
40,000 Kenya shilling.
40,000 ukitupatia sisi hapa tutakuwa tumekamilika.
Yeah, they're saying if you give them 40,000.
40,000.
Zetu tulikuwa tumepewa, hizo tulikuwa tumepewa.
Yeah. I'm sorry, that is very cheap. I can't pay so.
Basi toa kanivo.
Ah, no, I can't pay so cheap.
Wewe.
Anasema hiyo pesa ndogo, anasema haezi oa.
That is a very cheap money.
Sasa ataondoka vipi huyu?
Tumeambiwa shilingi 40,000 hapa, atupe 40,000 huyu bwana. Maana yake hizo pesa tulikuwa
Ataondoka vipi sasa?
Huyu anasema 40,000 ni sana kununua kaa mbuzi tu.
tumezungumza naye kutoka.
Sasa anasema hiyo 40 pesa kidogo sana.
Sasa hiyo 40 mbona mdharau mtoto wetu? Si atoe hiyo 40 basi hapa tumalize naye.
Bwana ongea jeuri, basi tulipe hizo pesa.
Anasema haezi.
But oh, that is so much.
Wewe.
It's too cheap that.
You have.
Sasa
I can't.
Sasa mkuja hapa bila kutupatia kitu.
Kidogo tutaonana wazee.
Wewe.
Namna gani bwana?
Tutaonana.
Umeambiwa shilingi 40,000, huyu bwana alikuwa anasema ngapi pale?
Mbona ni mpumbavu mpumbavu huyu naye eh?
Ngoja kwanza. Ngoja ngoja ngoja.
Hebu kaa chini. Hebu kaa chini kwanza. Hebu kaa chini na mzee Majidi kaa chini.
Sikiza ngoja. Ngoja bana, hakuna kukaa bana.
Ngoja.
Na nini wewe hapa?
Mzungu atuaibisha bana.
Wewe kaa chini mzee Majidi, hebu.
Huyu mzungu atuaibisha bana.
Kumbe Kenya Kimbo tu dude kubwa kama kinda la nyani halina kitu.
Ataendaje bila kutupatia mapeni huyu bwana?
Kwanza, ngojeni kwanza.
Namna gani bwana?
Ngojeni. Mimi nilikuwa nawaangalia ujanja wenu hapa.
Atoe pesa yule mzungu bwana, tufanye madharau bwana.
Ngoja. Mimi nilikuwa nawaangalia ujanja wenu hapa.
Mbona yaende kimadharau namna hiyo mzungu huyo? Ataendaje kimadharau mzungu huyo?
Hebu kaeni kwanza, hebu kaeni kwanza.
Mzungu yu wapi?
Hebu kaeni kwanza, chema mambo ya mzungu.
Namna gani bwana?
Wewe mzee Majidi, hebu kaa chini.
Wewe sikiza Sefu bwana. Mimi nimeuzika sana.
Kaa chini bwana.
Kumbe yule hata si mzungu, ni kubangaiza anatubangaiza.
Hana pesa mama, hana kitu yule mzungu wako, hana kitu.
Birukia, hebu tulia chini. Hebu tulia hapa chini kwanza.
Asiniudhi bwana. Huyu mzungu atatokaje bila pesa?
Hebu tulia.
Hebu kaa Birukia.
40,000 za mshinda.
Birukia kaa hapa.
Hebu kaa chini.
Namna gani bwana?
Tuliza munkari.
Wewe ulidanganywa na nani yule ni mzungu?
Wewe mzee Majidi.
Mzungu gani huyo mtu ambaye hana pesa ni mtu wa pesa?
40,000 hana.
Kwani nkuwaje?
Wewe mzee Majidi, ngojea kwanza wewe mzee Majidi na wewe Birukia. Mimi nilikuwa nawatazama hapo ujanja wenu. Hawa wamesema ni 40,000.
Namna gani bwana?
Kwani ulisema ngapi? Wewe ulisema ngapi wewe?
Wewe ulisema ngapi?
$3,000.
Hiyo ni shilingi 300,000.
Ah.
Ah, nini?
300,000.
Basi mzungu wako akwenda, ngoja nimuite. Wewe mzungu.
Huyo ametuletea.
Wewe mzungu njoo kwanza. Ngoja, usisukume mama, njoo.